Sasa Kenya iko tayari kupeleka kikundi cha maafisa 1,000 wa polisi nchini Haiti ili kuongoza mataifa kadhaa kusaidia kurejesha amani na utulivu katika taifa hilo la Karibia linaloongozwa na magenge ya wahalifu. Hatua hiyo inafuatia kutiwa saini makubaliano kati ya Rais William Ruto na Waziri Mkuu wa Haiti Ariel Henry katika ikulu ya Nairobi. Haya yanajiri huku magenge hayo yakisemekana kuteka nyara uwanja wa ndege wa taifa hilo muda mfupi baada ya ndege ya waziri mkuu huyo kupaa.
Rais William Ruto alikuwa mwenyeji wa wajumbe toka Haiti nchini Kenya katika maandalizi ya utendaji wa maafisa 1,000 wa polisi nchini Haiti. Huku akiwahakikishia wajumbe kutoka Haiti kuwa Kenya ipo tayari, Rais William Ruto amewataka wadau wote kuungana ili kukabili vurugu nchini Haiti.
Kenya, having been requested by member states, accepted to lead the coordination of this international mission. Pursuant to this resolution, preparations for the mission commenced, including the authorization procedures, preparation of mission documents, including the concepts of operation, conduct and discipline policy, status operation agreement, and directives on detention, searches, and use of force.
Waziri Mkuu Henry akimshukuru Rais Ruto kwa kujitoa kuongoza kutuma msaada wa usalama wa mataifa nchini Haiti, ameeleza kuwa hatua hiyo italeta matumaini kwa wananchi wa Haiti.
We are facing a situation where people, young kids couldn't go to school. Women cannot have the medical attention that they deserve. And goods cannot move inside of the country.
Lakini viongozi hawa wawili waliposhuhudia kutiwa saini kwa maktaba, mapambano yaliyohusisha magenge na polisi yalikuwa yakiendelea nchini Haiti. Vikosi maalum vya polisi vimetumwa jijini Port-au-Prince, huku na polisi na umoja wa wafanyabiashara ukisema maafisa wanne wa polisi wameuawa akiwemo inspekta mkuu.
Since months, we are working together to fine-tune this mission, and finally, we sign. It's the last step before the deployment. We hope that the deployment will occur very soon because the people, they cannot move anymore.
Mahakama nchini Kenya bado haijaamua iwapo polisi wa Kenya wataelekea Haiti kudumisha amani na utangamano. Dennis Aseto, KTN News.
Na baada ya manunguniko na madai kuwa muungano wa Azimio unasambaratika kutokana na kinara wao Raila Odinga kuwania kiti cha AU, muungano huo unashikilia kuwa upo imara.